Niwaambie, kutoa sadaka yako kwa ajili ya Mungu ni baraka kubwa sana. Na mimi ni shahidi, na mimi ni shuhuda ninayeishi kwa sababu ya wakati mwingine kusikiliza sauti ya Mungu.
Kwenye ufalme wa Mungu, Mungu ana watu wake. Mwambie mwenzako, kwenye ufalme wa Mungu, Mungu ana watu wake. Na watu wake mmojawapo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujitambue kwamba wewe ni mtu maalum sana. Wapo watu wengi ambao wangeweza kuwa na nafasi ya kuja hapa leo, lakini hawajapewa nafasi hiyo ya kuja hapa. Maana yake kuna umaalum fulani ambao wewe unao ukakufanya siku ya leo uwe hapa.
Kanisa hili ndio makanisa mama, lakini utakuta wale watoto waliozaliwa wamestarehe, wamepanuka, wamependeza, ni makubwa. Kukumbukwa kwa kanisa hili leo, hii ajenda hii Baba Askofu ambayo umetuletea, ndio maana nikasema kwamba ni ufunguo wa baraka za watu wa Mungu ambao wameitika leo kuja mahali hapa na watakaoshiriki jambo hili ama kwa ujumbe au kwa kufika kabisa. Tupige makofi maalum ya kumkaribisha. 1, 2, 3.
Kwa wale ambao hawafahamu, katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God tunayo dira ya maendeleo ya kanisa letu ya miaka 13 kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2033. Na katika hiyo miaka 13, ajenda kubwa tunataka tumuone Bwana na nguvu zake. Naomba tuangalie maneno ya Mungu. Kama mnaweza fungua na pamoja nami kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza, na ningependa kuisoma sura hiyo yote kama nitaweza kwenda kwa kasi. Hagai sura ya kwanza, Biblia inasema, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana likaja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Kwa miezi sita, jumla milioni 3. Unajua ni rahisi tu. Yaani mwezi wa 11 500,000, wa 12 500,000. Utashindwa 500,000 kweli? Mpaka ukifika mwezi wa 4 umeshamaliza milioni 3. Wangapi wanasema milioni 3? Haya, nishuke kidogo. Milioni 2 tu. Hapa najua nitapata watu wengi. Milioni 2. Asante. Naona mkono pale. Naomba nataka nipige na picha na wewe. Njoo hapa. Na mke wangu naomba tupige picha na huyu.
Mgeni rasmi, kwa marafiki zangu hapa nimepata shilingi 600,000,
Aha.
2 na 200,000.
Milioni 2 na 200,000. Asante sana mwenyekiti. Hawa ndio viongozi wanaoongoza kwa mfano. Mungu akubariki sana. Tumebarikiwa sana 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 sana. Naomba tafadhali, naomba tupige picha pamoja nao. Picha.
Picha na hizi tunapokea wakati picha inapigwa. Asante sana, hakuna longolongo hapa. Asante, Mungu akubariki mwenyekiti.